Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, hali gani ndugu mpenzi mtazamaji? Basi leo ikiwa ni siku ya Jumatano, tarehe ni 6 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti lako la kata kiu ya michezo na burudani Mwana Spoti, katika habari kuu kabisa kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba prison gari limewaka. Okay, huku nako inasema kwamba hawa wetu Simba yapewa Orlando Pirates Tanzania rasmi timu ne kafu. Okay, hiyo ni Simba Sports Club. Huku nako kocha Pochettino Ten Hag amtifuano wa Manchester United. Okay, bila kusahau leo katika UEFA leo Jumatano wao ni Villa vs Bayern Munich ambayo hiyo game itapigwa saa 4 kamili usiku. Bila kusahau Azam vs Dar es Salaam Yanga African show la mwaka. Okay, hiyo ni show la mwaka Dar es Salaam vs Azam Football Club. Kuna kunasema kwamba upungufu vituo vya polisi washtua wadau, waziri aeleza mikakati. Hilo ni gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Bila kusahau siku ya Jumapili Aprili katika tetesi za mastaa majuu ni Atlantico ni Itad na Tripoli. Na siku ya Jumapili Aprili tarehe 17 ni Pyramid versus TP Mazembe. Na siku ya Jumapili hiyo tarehe 17 ni Al Masry na Berkane. Okay, hiyo ni katika kombe la kufuzu barani Afrika. Naam, tutangaze la Mwana Spoti kata kiu michezo na burudani mezani na gazeti lako ila Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa hapa kwenye habari kuu nao linaanza kwa kutujuza kwamba upungufu vituo vya polisi wadau, waziri aeleza mikakati. Hapa anasema kwamba sheria ya vyama vya siasa kurekebishwa. Rais Samia Suluhu Hassan amekaribisha mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa nchini, wakati mfumo wa vyama vingi ukikaribia kutizama miaka 30. Taifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa inasema kwamba uchumi, serikali yaingilia kati mgogoro wa Jatu wanachama. Okay, taifa nayo utaipata katika ukurasa wa 3 ambako rekodi mpya ya bei ya petroli hiyo ni kuanzia kutumika nchini leo, na wachumi wafunguka waitaka hatua za haraka ziweze kuchukuliwa. Okay, naam, hapa nasema kwamba serikali ya mwaga kompyuta vyuoni, huko nako wabunge wagomea ripoti ya mto Mara. Hao ni wabunge 18 waliopata nafasi ya kuchaguliwa katika ripoti ya uchunguzi wa chanzo cha kuchafuka kwa maji ya mto Mara na vifo vya samaki. Hivyo wabunge wagomea ripoti ya mto Mara. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Na mezani na kuletea gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Ngorongoro wataja matakwa muhimu kuhamia Handeni. Wengi waonyesha hawana shida ya kuhama na wako tayari, tofauti na asasi zinazopotosha zikiwatumia madiwani na wabunge wanaodaiwa kumiliki maelfu ya mifugo hifadhini. Hivyo wasema wanataka kwenda Handeni ili na wao wakafurahie maisha ya duniani badala ya kutumikishwa na wenzao. Pia wasema wakihakikishiwa miundombinu bora Huduma za maji kama shule, zahanati, masoko na maeneo ya malisho na fidia ya pesa, hakuna atakayebaki hifadhini. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Jamvi la habari katika habari kuu nao hapa bado inatujuza kwamba Samia aridhia mabadiliko sheria ya vyama vya siasa, asema majadiliano yasipokuwa na mivutano marekebisho yanaweza kufikia Julai mwaka huu. Okay, hapa nasema kwamba bei ya mafuta za bei mpya za mafuta kuanza hii leo, petroli ya panda na kufikia hadi shilingi 3,105 baadhi ya maeneo nchini. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 5. Jamvi la habari tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa nalo linatujuza kwamba katika habari kuu ya daiwa Diamond afunga ndoa na mpenzi wake wasili. Okay, ni vipi? Taifa nao pia utaipata katika kurasa wa 23. Huko nako Simba Sports Club sasa kupanda mlima wa Orlando Pirates FC Aprili 17. Okay, na bila kusahau Azam Football Club wajigamba kuondoka na alama 3 dhidi ya Dar es Salaam Yanga African. Okay, na mezani na kuleta gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku, katika habari kuu hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba wabunge wacharuka vikali ripoti uchafuzi wa mto Mara. Hapa inasema kwamba watu 150 hawajulikani waliko shambulio la treni. Ni wapi nimekuwaje? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19. Huko nako waziri Dr. Mwigulu atoa rai wadau sekta ya mifugo. Naam, hapa nasema kwamba nondo tatu nzito za Rais Samia kwa TCD ni zipi? Ukizama ndani pia utapata ujumbe hiyo taarifa kiundani zaidi baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akizungumza na viongozi wa vyama vya siasa, mabalozi, wawakilishi wa taasisi mbalimbali kabla ya kufungua mkutano wa haki, amani na maridhiano ulioandaliwa na Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD katika ukumbi wa mikutano wa Hazina jijini Dodoma jana. Yapo tukiona hiyo habari picha hapo, hiyo ni habari picha kutoka kule Ikulu Dodoma. Okay, naam, bila kusahau NCCR nayo ya wakana wajumbe mkutano wa Samia TCD. Naam. Gazeti lako la Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Simba Orlando kucheza robo fainali shirikisho Afrika. Huko nako Azam Dar es Salaam Yanga African dabi ya kibabe leo, timu zote zatambiana kuzoa pointi 3. Okay, huo mtanange tutakupigwa pale pande za Chamanzi kule jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Azam Complex. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti ambalo nalo hapa nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa tukitizama zile habari kuu linatujuza kwamba uwekezaji Tanzania DRC kuongezeka. Okay, huko nako Nape akemea matajiri kutumia fedha majina ya mitaa. Okay, na Tanzania ya maridhiano, haki, amani. Rais Samia atuma ujumbe kwa wananchi. Kinana aita vyama vingine kuzika tofauti. Taifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 3. SMZ kuendeleza kumuenzi Mzee Karume. Huko nako serikali yapokea maoni ya wabunge ripoti ya mto Mara. Naam, hapa nasema kwamba petroli, diesel, mafuta ya taa bei juu. Taifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Huko nako Kassim Majaliwa kufungua dimba hotuba bajeti leo, wabunge wapewa agizo bunge na mbashara. Okay, maangalizo la bunge mbashara. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Shamsa Ford aibuka kwa wanamuziki. Okay, huyo ni Shamsa Ford aibukia kwa wanamuziki, bila kusahau huku Simba Sports Club kuivaa Orlando. Okay, au tukiona katika habari picha ni wachezaji wa Simba Sports Club, huku ni Dennis upande wa kushoto naye Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka wakati wa mazoezi kwenye uwanja wa Mo Arena Bunju jana. Katika habari picha wakifanya hayo mazoezi. Huko nako Yanga Azam ni kisasi.
Yanga Azam ni mechi ya kisasi. Mezani katika gazeti lako hili la Uhuru, Uhuru kweli daima, kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba kasi ya Rais Samia kuipaisha Tanzania. Mwenyewe asema uwezekano ni mkubwa Tanzania kufika uchumi wa kati ulioimarika 2025. Avitaka vyama vya siasa kuzingatia maridhiano, haki na amani ambazo ndizo nguzo muhimu. Na CCM ipo tayari kukutana na vyama vya siasa, Kinana ameweza kusema. Bila kusahau mafuta petroli dizeli ya panda. Naye Dr. Mwinyi awakumbusha vijana uzalendo, kufanya kazi kwa kujitolea. Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba Rooney asema Ronaldo, Pogba ondokeni Manchester United. Hiyo ni nahodha wa zamani wa Manchester United Wayne Rooney amewataka Paul Pogba, Cristiano Ronaldo kuondoka Old Trafford. Taarifa katika halmashauri ziache tabia ya kuwapangia kazi za kilimo maofisa utamaduni na michezo. Huku nako Kassim Majaliwa ashusha nondo sekta ya utamaduni na michezo. Na mezani katika gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii, nalo katika habari kuu hapa linaanza kwa kutujuza kwamba maumivu bei mafuta petroli dizeli za paa, Taboa yajipanga kupandisha nauli bidhaa nazo nini? Ukizama ndani utaupata taarifa hiyo katika ukurasa wa pili. Hapa napo Samia aziweka mitegoni TCD na kikosi kazi, bila kusahau wabunge wataka kamati huru uchafuzi mto Mara. Taarifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo, nalo linaanza kutujuza kwamba Azam Yanga hatoki mtu Chamanzi leo. Paul Pogba anapaswa kuondoka Manchester United, bila kusahau Simba Sports Club nao wanasema kwamba tunaiona fainali kafu kuivaa Orlando Pirates ya South robo fainali ikipenya kwa Waarabu wa Libya ya tamba. Okay, naam, Raia Mwema ndo gazeti ambalo ninalo hapa mezani siku ya leo, siku ya Jumatano, bila kusahau tarehe ni 6 mwezi ni wa 4. Raia Mwema inasema kwamba katika habari kuu, Warioba acharuka apinga madai ya katiba mpya baada ya 2025, atoa siri ya wizi wa kura, aivua nguo NEC. Okay, hiyo ni Raia Mwema. Kauli mbiu yake anasema muungwana ni kitendo. Bado katika habari kuu kurasa zake za mbele natujuza kwamba waingiwa ubaridi ni mawaziri wa bunge, ma-RC na makada CCM waliombagaza Kinana. Na taifa nao pia kiundanza zipata katika kurasa wa 16 na wa 17. Hapa nasema ni mauaji kule Ukraine ni vipi? Taifa utaipata katika ukurasa wa 4. Huko nako bei ya petroli haijapata tokea. Naam. Raia Mwema ndio gazeti ambalo ninalo hapa siku hii ya Jumatano. Nalo katika habari kuu kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba ujamaa na kujitegemea na michezo. Okay, hiyo ni Kassim Majaliwa tukimwona hapo katika habari picha. Hapa nasema kama tulivyoyatekeleza yarejeshwe kwa hadhi ile ile. UMITASHUMITA UMISETA kombe la taifa michezo ya majeshi irudi. Okay, hiyo ni UMITASHUMITA wa Machinga ndo gazeti ambayo nalo hapa nalo katika kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba TCD yamtwisha majukumu mazito Kinana, awa mwenyekiti wa kituo cha demokrasia Tanzania kupishwa na Zitto Kabwe. Okay, Zitto Zuberi Kabwe ameweza kushika hiyo nafasi ya mwenyekiti kituo cha demokrasia taifa, ahidi kusimamia haki, amani, uhuru wa maoni na ushirikiano kwa vyama vya siasa nchini. Rais Samia afungua mkutano wa siku mbili wa TCD unaojadili maridhiano, haki na amani. Uko nako Zitto Kabwe asema tumepitia hali ngumu sana, aomba maboresho sheria ya vyama vya siasa nchini. Amshukuru Rais Samia kuisha kituo cha demokrasia taifa. Okay.
Wamachinga kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba sekta za utamaduni, sanaa na michezo nchini zimekuwa. Huyo ni Kassim Majaliwa. Hapa anasema kwamba Simba uso kwa uso na Orlando Pirates robo fainali kombe la shirikisho, bila kusahau FIFA yafungua milango ya kununua tiketi kwa ajili ya fainali za kombe la dunia 2022. Kunako Rooney adai Manchester United ilifanya makosa kumsajili Cristiano Ronaldo. Mezani kwa gazeti lako hili la The Citizen, katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba two times become as fuel prices soar to record high rates. Okay, hizo ni baada ya kudelivered by rising demand globally and the government decision of to the resistance of the shillings 100 level. Local prices of petroleum product have risen in their highest levels ever, promoting fear that they could fuel in increasing in the prices of the essential product. Okay, gazeti lako la The Citizen katika kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linazidi kutujuza kwamba Digital Education Government embark on a distribution of CAT ICT equipment. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe ni 6 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania, bila kusahau leo Ramadhani ni mfungo wa 4, hivyo nawatakieni Ramadhani njema na Ramadhani ya utulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.